Msingi sisi tulikuja hapa kwa lengo moja tu. Tulikuja hapa kwa lengo moja la kuwakumbusha kama ambavyo amezungumza mwenyekiti wenu kwamba swala la usafi ni jukumu la kila mwananchi wa Tabora na Mtanzania kwa ujumla, si ndio jamani? Sheria yetu ya usafi inatuelekeza ya kwamba tunatakiwa tufanye usafi kwenye mazingira yanayotuzunguka. Kwa maana hiyo kuna dhana kwamba watu wengine wanafikiri kwamba usafi ni jukumu la serikali, kwamba hata eneo ambalo wewe linakuzunguka lazima serikali ije kufanyia usafi. Yapo maeneo ambayo ni kweli serikali inawajibika kufanya kwenye miundombinu ya umma ambayo wote tunaitumia, lakini maeneo yanayotuzunguka sisi sheria inatuelekeza kwamba ni jukumu letu kufanya usafi. Sasa leo tukawa tumejipanga kwa pamoja tuje tukumbushane tu, kwa sababu hichi ambacho tumekifanya sio sisi kwamba ni jukumu letu. Ona kwamba leo viongozi wote hawa msafara mzima tumeacha majukumu yetu, tukasema tuje tushirikiane na nyinyi tuwakumbushe. Tunajua mnafanya kama mwenyekiti wenu alivyosema kila tarehe 15, lakini mazingira ya kwenye ule mto tuliofanyia kuanzia stendi, kwa sababu usafi ule umeanzia stendi moja kwa moja mpaka kwenye mto ambao tumemalizia mto Kenge. Hivi kwa mazingira yale tukubaliane nyinyi na nyinyi, kama Juma tarehe 15 mnafanya, mazingira yale yangekuwa vile kweli? Semeni nyinyi wenyewe, yangekuwa vile tulivyokuta leo? Kwa maana yake kuna changamoto. Inawezekana sheria tumeziweka lakini hatuzifuati. Na ndio maana leo tukaja tukumbushane ili tutakapoanza kuchukua hatua mtu asije akalaumu. Si ndio jamani? Kama nilivyowaambia, jukumu la usafi ni la kila mtu. Sasa sio mtu unakusanya takataka unakwenda kutupa kwenye mto. Mto Kenge, ule mto ni mkubwa na tunajua unapitisha maji. Kazi ya ule mto ni kupitisha maji ya mvua kipindi mvua inaponyesha. Sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha masika. Mvua ikinyesha madhara tutayapata sisi wenyewe kwa sababu mto utakuwa umejaa taka, maji yataenda wapi? Lakini wakazi wenzenu wa huko chini, mitaa ya chini huko wanalalamika. Mimi nimefanya mikutano kwenye kata mbalimbali, nimezunguka na bahati nzuri za hapa mjini nimepita. Katika mkutano mmoja wapo mwananchi alilalamika, na kuna siku nimefanya mkutano na wafanyabiashara, akalalamika akasema mimi nimefunga biashara yangu kwa sababu maji yanayotiririka pale ni maji machafu, ni kinyesi kabisa kingine kinapita. Lakini tumeshuhudia leo kwenye ule mto tunavotoa uchafu pale, machupa yamewekwa haja ndogo ya kutosha tu. Yaani tungesema tunamimina pengine lingejaa pipa zima leo. Uongo kweli? Sasa hii si sawa jamani, wananchi wenzangu wa Tabora. Tabora ni manispaa. Tabora sio kijijini, Tabora ni manispaa. Lazima tubadilike, si ndio jamani? Tuweke manispaa yetu katika hali ya usafi. Na ndio maana leo tumekuja kukumbushana ule mto, Mto Kenge kazi yake sio kutunza takataka, ule kazi yake ni kupitisha maji. Kwa hivyo sasa hichi tulichokifanya kama nilivyosema, tumewakumbusha. Kuanzia sasa tutakayemkuta ametupa takataka pale asitulaumu, kwa sababu tutamchukulia hatua kali za kisheria. Tumeambiwa kwamba faini mmezoea. Mkipigwa faini 50,000 mnasema tutalipa tu. Sasa itafika mahala mtu amefanya mara mbili mara tatu, basi afungwe hata miezi mitatu ili akitoka awe na nidhamu, si ndio jamani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hili nielekeze kwa viongozi pia wa soko hili ambalo tunasimamia. Tusioneane muhali. Sisi ndio wasimamizi wa soko. Mtu tumemkamata anatupa taka, tuchukue hatua kali. Mtueleze sisi viongozi kama nyinyi mnaonea huruma, sisi tuchukue hatua. Kwa sababu haipendezi, hatuwezi kuwa tunaacha kazi kila siku tunakuja kufanya usafi hapa. Sasa maelekezo ya serikali tutakubaliana hapa. Kwa sababu mwenyekiti amesema kwamba mnazo dustbin na mnatupa. Sisi tunataka tuelekeze kila mfanyabiashara kuanzia sasa awe na dustbin. Na tupeane muda. Nyinyi wenyewe mtaniambia kwamba tutoe muda gani, ili baada ya huo muda tuje kukagua. Watakuja kukagua hapa wasimamizi, maafisa mazingira, maafisa afya watakuja, ili kila mfanyabiashara mbele ya biashara yako tukute dustbin, ili tujue kweli wewe uendi kutupa taka kule, unatupa kwenye dustbin. Ukishatupa dustbin ikijaa, tupeleke kwenye collection center ambayo tunaiweka pale, ameshauri hapa, tutaweka pale container ambayo ikijaa dustbin katupe kwenye container. Alafu container ije ibebwe katupe kwenye dampo ambayo inatakiwa. Lakini tukiwa na mazingira holela kama hivi, tunatupa wapi takataka? Na kwa asilimia kubwa taka ambazo tumetoa pale kwanza ni mifuko. Ina maana it's either wafanyabiashara wa nguo, lakini mifuko, mifuko, mifuko. Nyanya tumekuta pale. Ina maana wafanyabiashara wa mboga mboga tunatupa pale. Lakini pale tumekuta mpaka vyakula, mama ntilie mnapika chakula mnatupa kwenye mfereji. Sasa si sawa, lakini mnaenda mbali zaidi mnajisaidia pale. Kwani hapa hamna choo jamani? Wana Tabora wenzangu, hatuna choo hapa stendi. Sasa kwa nini tunakojua kwenye makopo tunakwenda kutupa kule? Hii ni hatari, kwa sababu kwanza kwenye ule mto tumeona kuna bomba kubwa limepita pale.
Bomba la maji safi. Tumeona pale ambapo tulikuwa tunasafisha. Ile ni hatari, ile bomba likitoboka na ule uchafu tunaweka, tutapata kipindupindu kwa sababu tunaotumia yale maji ni wengi. Almost mji mzima wa Tabora tunatumia maji hayo, si ndio? Sasa bomba lile likitoboka kidogo na maji yale yakaingia, hivi tutapona na kipindupindu kweli? Kwa hiyo hebu tubadilike jamani. Leo nimekuja nimesema niongee na nyinyi katika hali ya kawaida kabisa, kwa sababu mimi ni muumini wa utawala bora. Natamani twende kwa utaratibu huu. Sasa kuanzia leo tukikubaliana, atakayekwenda kinyume kwa kweli hatutakuwa na muhali. Tutamchukulia hatua kali za kisheria ili iwe fundisho kwa wengine. Tunaelewana jamani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo sasa maelekezo yangu kama nilivyosema, kuanzia sasa leo tumesafisha na mto mmeuona. Kila mtu akipita atakubali kwamba angalau leo kuna unafuu. Si ni kweli jamani? Sasa hii haipendezi, kwa nini tushurutishane? Sio kitu kizuri, tunatumia nguvu kufanya kazi hizi ambazo tungezifanya kwa ulaini tu. Kwa hivyo mimi niwaelekeze kuanzia leo, nimesema hapa tuwe na dustbin kwenye kila sehemu ya mfanyabiashara ili atupe takataka zake humo. Sasa nyinyi ndio mtaniambia. Hii mimi siwapangii muda. Nyinyi wenyewe mniambie. Nitoe muda gani ili nikirudi nikute kila mtu ana dustbin kwenye eneo lake. Hiyo itamrahisishia hata kwenda kule atatupa pale. Kwa hiyo nyinyi ndio mniambie leo kwamba muda gani, alafu baada ya hapo tuje tukague. Kwa hiyo hii naiacha kwenu. Mniambie wenyewe kwa sababu najua ile inanunuliwa. Mtu anaweza akasema sina hela kwa sasa. Naweza kaambia siku 3. Mtu atasema sina hela, lakini niambieni wenyewe lini iwe mwisho kupata dustbin. Kwa hiyo nitatoa fursa kwenu. Kwa hiyo mtu anyoshe mkono aseme, atoe pendekezo. Tukubaliane wote kwa sababu tukikubaliana hapa hiyo ni sheria tunakwenda kuitekeleza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu.